Asante. Haya wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yetu Waislamu, alaikum salam. Nimesema vizuri? Mtanifunza? Asanteni sana. Kwanza nikiwa hapa nataka nichukue hii nafasi kusema poleni sana watu wa Kimilili kwa ujumla, hasa sana the immediate family, I want to say poleni sana. Mama, pole sana kumpoteza mzee. Na unajua mimi nimetoka huko Mumias wote kurepresent the Wanga Kingdom ambapo kiongozi wenu alitoka. Na nimesema mpaka lazima nifike hapa. Na nataka nishukuru watu wa Kimilili, mlitengenezea kiongozi na mkamvisha mpaka akajulikana na akawafanyia kazi nzuri sana. Ndio maana nimekuja hapa kusema poleni sana na pia kuwashukuru kumpatia nafasi kuendelea kuongoza. Yangu ni kuuliza tu familia, wacheni Mungu aweze kuwapatia nguvu wakati huu mgumu, na hata yale ambayo tumesikia mambo ya Simas, tuko hapa na viongozi wetu wako hapa. Nataka niulize ile Simas, na tunajua kesi iko kotini, tunataka tuangalie huyo familia ipate haki ili ya kwamba hiyo investment irudi kwa familia makuwe compensated in that manner. Si ndio? Na nikiwa hapa kwanza mimi naitwa Peter Salasya, mbunge mdogo, kijana boy boy, kijana Gen Z. Na mimi nikiwa nikisimama hapa, unajua sisi vijana, hata katika Biblia inasema vijana sisi huwa tunaangalianga ndoto na tunaangalianga pale mbele. Na tukiona wazee wanaenda kombo kombo tunawaambia hapana. Ndio juzi mimi niliuliza, na mimi nataka niulize wabunge wa ODM na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo mwenye unasema baba. Nataka niwaambie, yeye walileta pamoja Raila, walikuwa na Kibaki, wakatuletea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent na wafanyie oversight the executive without fear or of no contradiction ama whatever in the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajai enda kanyaga kule State House, because we believe through the CDF our people can get development. Ni mimi Peter Salasya peke yangu. Na kana wale wabunge ambao walikataa kupigia ile finance bill, ile maneno ya Gachagua, ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi ati Raila anatuambia ati anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu ati sisi ati wabunge tukue wa kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM, mkiwa mnasema ukweli, kama kweli baba anasema na believe in mambo ya oversight, mbona aliuzia Ruto wale wa ODM wake members wake kwenda kule? Lazima tuambiane ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members, unawapatia, una hand over kwa rais ati sasa wamsaidie kupush agenda ya mambo ya shasha hapa yenye wanasema hapa. Si tunasema ukweli? Na yeye bado anasema hivyo, yeye ndiye anasupport mambo ya Adani. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuwekwa kwa mnanda na mtu mwingine. Sisi kama chama chetu, na nataka niulize Bwana Didmus hapa, wewe ndugu yangu na wewe rafiki yangu sana, uheshimu huyu Mheshimiwa Eugene Wamalwa venye uliheshimu mama yako, because yeye ako na viongozi kama sisi na ako na hata na governor. Sasa kwa hivyo nataka ukimuuliza ako kwa kiligi akina Mheshimiwa Wetangula hapa kwenda mbele mbele. Na hiyo ndio mambo tunataka tuseme ili ya kwamba nchi yetu iende mbele. Sasa mimi siwezi enda zaidi ya hayo, lakini mambo yetu ya transition, na mimi nataka niulize waziri wetu yuko hapa, na mimi pia nataka niulize our boss in the parliament yuko hapa, ya kwamba bili yoyote ikikuja ambayo iko controversial, lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tulileta the new model funding, iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition, ndio hii imeleta shida, watu wetu wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka nini. Na hiyo maneno ya finance bill, our boss, mambo ambayo wanataka kutuletea finance bill ambayo ilifanya watoto wetu wakauliwa, alafu tena wanataka kuturudisha through the back door. Mheshimiwa Speaker, please, ambia hao bunge tafadhali, let's have some honor for those people ambao walikufa wale. Hatutakubali kurudi huko nyuma. Kwa hivyo hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa mdogo ambao nitaachia familia. Asanteni sana.
Tunaendelea mzuri. Kabla niite kiongozi mwingine, ningependa kuambia huyu ndugu yangu mdogo Peter Salasya, mimi naheshimu Eugene Wamalwa sana, naheshimu yeye. Maswali ambayo yeye anauliza kwa watu wengine ndio maswali mimi naulizanga huyu Eugene Wamalwa. Tuko na mjumbe wa zamani wa Butere, Mheshimiwa Taboso. Mheshimiwa Taboso uko wapi? Ndio huyo. Tuko na Mheshimiwa Msimba. Mheshimiwa Msimba, mbunge wa zamani wa Kibwezi. Haya, tutaenda kwa Mheshimiwa John Chikati. Wewe ngojea kwanza, nimeona Mheshimiwa Mwambu alikuwa wapi? Mheshimiwa Mwambu, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Didmus, Mheshimiwa Spika wetu Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa ambao wako hapa, familia ya mwenda zake Mheshimiwa Murunga na familia by extension, meona jamii kutoka Wanga iko hapa, watu ya Kimilili, watu wa Bungoma, watu wa Western, Murunga was a national leader, watu kwa taifa kwa ujumla. Bwana asifiwe. Hata kama Murunga ni Muislamu, pia mtu ana imani yake. Salamu alaikum. Asante sana. Asante Mheshimiwa Didmus kwa kunipa nafasi pia nilie mwenzetu ambaye ametuacha. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu, mimi natoa rambirambi za kipekee kwa familia ya ndugu yetu Mzee Murunga. Mzee huyu nilimjua na alikuwa mtu wa mambo machache na mzee wa ukweli. Wako hapa na familia ya Murunga, those are some of the virtues ambazo tunatakikana kuiga kutoka kwa ndugu wetu ambaye amelala. Sasa nasema ya kwamba Mungu awafariji, Mungu awape nguvu, Mungu awatie roho ili roho ya mzee ikipumzika muendeshe hizo ndoto ambayo alikuwa nayo. Waluhya, nipe dakika moja niongee na taifa, kwa maana hapa sisi Waluhya tuna desturi, na hii desturi tuna come to antagonize each other. You come for the respect of the departed soul. This is not a forum for politics, but a forum to mourn. Wakati tutajua kuheshimu wale ambao wametutangulia, hata sisi tutaheshimika. Lakini kwa vile wakati nimeingia nimesikia mambo mawili matatu. Viongozi muko hapa. We are privileged, we are in the government. Whether the government is being called out for evils, we are there to take responsibility. I am a strong believer that there is no authority that is not established by God, be it the church, be it in the political circle. And where there is noise, where there is silence, as a leader, don't address each other. It's a great opportunity that you now start listening to each other so that we build a unified country. That is what is leadership. You don't go in a funeral, start insulting other leaders, thinking that you're going to gain favor from that populism. Jambo lingine, nawaomba Waluhya, as you come here to celebrate leaders from other region, there's no problem. Maybe it's your role model or she's your role model.
But uongozi inaanzia nyumbani. Watu wakati uko hapa, wewe ni kiongozi kama mimi Mwambu. Umesikia Didmus akiniita former MP. Leo uko mbunge, kesho utakuwa former. Hiyo iko inakuanga hivyo. So wewe kama uko kwa kiti, just do the right thing to the people and people will respect you. Likhuwa niliyekhemba bola khunenda viongozi befwanana. Mala bekhalanga nende rais niye baloma yuno. Na huyu kiongozi wetu kwa sasa, na mimi nawasikia vizuri na ili mnisikie, because nimeona viongozi sasa wenye wanakashifu calling out the government. They were so quiet when Pan Paper was being auctioned. They were so quiet. They were in the cabinet when Pan Paper was being auctioned. Watu wangu jirani huko wamekufa kwa ajili walikuwa wanafanya Pan Paper na hawajalipwa. Those leaders are with us here. Saa hii wanapoongea even viwanda ya mbali, none of them can mention even Pan Paper. Let's not be hypocrites. Speak the truth yesterday, today, and even tomorrow. Balosi muli muno, khuli ne bisanju, khuli ne chikhu, khuli nende kwe bikenga. Mulilo sina nikwo ofumbukha khwora muchuli kwe bikenga. Na babekhale bano ngali nolola we bikenga atambawo kweli. Aliyo niye khwakenda naye, aliyo niye bandu nakholola sayi ne Kenya bandu bawulile bali khuli naye. Nanu niye Wetang'ula oli ne kamaro akhola arye mukhafula omwana omukenyi kewuyo chingubo ta. Basimbanga babimbanga yakhaba bamesi barwabo bamimba basebe babimba basinga kole ebweni bali nikwo omwami babimbanga okhasimbula omwami ta endalo ndala olisala omulalu wela abawe chikhabi.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Eugene. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, you can come and bado na kiti. Haya, Mheshimiwa Nabii. Huyu ni mjumbe ya Lugari.
Thank you. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Abandu bakibiriri mulembe. Abandu bebungoma mulembe. Mimi naitwa Nabii Nabwera, mbunge kutoka Lugari. Nimefika hapa